Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv eh? Wanasoka wote tunakutana hapa kubadilishana mawazo ya hapa na pale. Nipo na mzee Mangia hapa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club mbele ya runinga yako au mbele ya simu yako. Hatimaye Simba amekwisha kumaliza mechi tatu za Champion, bado mechi tatu, lakini mwenendo wa timu unaonekana ni wa kuungaunga mwana. Tumekuja kuongea na mzee Mangia hapa, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Mzee Mangia, habari yako bwana?
Salama. Mzima.
Mzima upo?
Uzima upo, mwingi wa rehema. Tukutana tena kwenye mlingi ya mchezo. Tuko leta habari.
Habari kubwa ni mwenendo wa Simba Sports Club hauridhishi,
Kwa nini? Kama jipi?
matokeo hayaridhishi, mechi ya tatu.
Ni matokeo ya mpira tuna kufungwa na kushinda, kudraw. Simba kapoteza kweli michezo mitatu, kapoteza mechi ya kwanza nyumbani, mechi ya pili away, mechi ya tatu away. Kabakisha mechi tatu, nyumbani mbili, away moja. Simba Jumamosi akipambana vizuri atamfunga Esperance hapa, atapata pointi tatu. Lakini kama ako tofauti viongozi atapata matokeo. Lakini kama anaungana Simba anakwenda robo finali. Sababu jana Petro kafungwa, jana Petro kafa akiwa away, ana mechi nyumbani na Stade Malien ya Mali.
Ina maana
Naamini Stade Malien ana uwezo kama anaweza kupata pointi tatu nyumbani kwake, anaweza kupata pointi tatu akiwa Angola. Stade Malien uwezo huo anao.
sasa ina maana atakuwa na pointi 9.
Mwacha ashinde yeye. Akimeza nikaondoka naye Stade Malien, nikaondoka naye kuelekea robo finali. Haijaisha shehe. You or die. You or die. Mechi ngumu inakuja, mechi ya mapambano. Kama Simba kiungana tunakwenda robo finali. Kama tukua hivi hatuendi.
Maigizo mapya ya mnyama yametumika mawili, kipa pamoja na wing Duae, inaonekana ni wa moto sana. Mashabiki wa Simba wanasema je, wataisaidia timu kwa kipindi hichi kigumu au na wao watakutana na viongozi ambao wameseparate?
Maigizo hapa ya golikipa nimemuona juzi kacheza vizuri, kafanya save mbili, save ya kwanza na save ndani ya dakika 90 za nyongeza ilikuwa tufunge goli la pili. Umaile golikipa akacheza vizuri, ikawa kona, tukambulia tukafunga goli 1-0. Yule Glenn Ayai kacheza vizuri sana ule Msenegali. Tumemwona kwenye chani Simba, ndio maana Simba akafanya jicho ali na mali uli, tukamchukua kaingia super sub kafanya vizuri yeye na mambo ya Lusaka Triple C. Watu wanaonyesha mpira mzuri, kakuta Simba ishafungwa. Kama hapo Simba haijafungwa, ukiona mpira mbungi ni makosa Shomari Kapombe, yaitwazi yaitugarimu Shomari Kapombe kufungwa.
Wanasema Shomari Kapombe anatakiwa apate mbadala, umri umeshaanza kumtupa mkono.
Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri, daraja kubwa. Juzi ndio maana rudia tena, ni mistake ya mchezo na kakiri kweli, jamaa akamwacha kidogo Shomari Kapombe akafanya save katufunga. Ikawa Shomari Kapombe kama ekelea na speed ile ile ikifata koloni uwezo huo ikifanya, sababu kipa ni mgeni, Kapombe amjui golikipa na golikipa amjui Shomari Kapombe. Kama yuko kipa yuko mzefu, kaja Simba siku nyingi, tusipofungwa sababu pale panavutanga, enda wewe nenda wewe, ikawa tukagaimu tukafungwa.
Mnyama kesho kutwa anaingia uwanjani, unahisi NBC Premier League anaweza kurudisha makali yake?
Ndio maana napenda kurudia tena, viongozi kama wameweza tofauti zao za ndani wenyewe kwa wenyewe, Simba anatoka robo finali, lakini kama ziko hivi, kwa siku kuna siku nikwambia pale Mbeanga, uongozi hata umlete Mourinho Ferguson, kama ndani nyumba baba haelewani, watoto hawezi kuelewana ndani. Kwa ndani ya Simba kuna mvutano, mwekezaji na upande wa klabu, watu hamtaki Mo, watu wafanya nini? Ndio shida ya Simba mpaka sasa hivi. Simba yatugharimu kudraw na Mtibwa, kufungwa na Azam, kufungwa kimataifa ni viongozi wenyewe.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba shida sio mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Nikwambia hivi, nyumba inavuja, atauza baba au mama, au ndani ya nyumba baba anagombana na mama, atauza baba mtoto, mtoto hawezi kuelewana na mama, atashangaa baba anagombana na mama, nyumba hakuna uelewano. Baba yetu ni Mangungu.
Unavutana wenyewe kwa wenyewe. Mtu kamfuata Alani Okello Uganda, Mo kamtuma mtu anaongeza wataka wagane 40%. Ndio maana chashtuka engineers akamchukua hela ile milioni 250. Msema uongozi wa Simba uko sawa, nikwambia uongozi wa pande klabu ndio uko sawa, mwekezaji uko sawa, anasajili. Kuna uvumi unatoka ndani ya siku mbili tatu. Mo timu kasusa, timu kaondoka na Friend of Simba ni uongo. Timu inaingia jana usiku, nani kairudisha? Kutokana na magoli Said Mkwabi na Azim. Hao ni wajumbe na mwenyekiti. Bosi wao mkuu na Simo. Mpaka sasa hivi Simba kashikilia na Simo. Ndio alipa mshahara wa mwezi huu wa kwanza Januari. Simba idai posho. Hakuna mchezaji anayedai. Watu wanatengeneza kikundi cha wauni ili kumchafua Mo, ili Mo asusi aondoke, ili wapige vizuri. Na si wanachama wa Simba wawe makini sana. Kama wako makini tutapotea. Tukimvuruga Mo, katujengea viwanja viwili Bunju. Mungu akupe nini? Upande wa pili uwanja hawana she. Timu kubwa unakodi uwanja. Mo kwa wiki asubuhi na jioni ni bilioni 1. Milioni 1 kwa mwezi milioni 30. Kwa mwaka ni milioni 300. Yote Mo kaikwepa. Sasa Mungu akupe nini? Mnyonge mnyongeni, mpeni haki yake. Mo kaitoa Simba mbali. Kaikuta Simba ina uwanja mazoezi. Leo hii Simba ipo kwenye ubora wa kafu 85, sasa iko nafasi ya 5. Sasa wewe Mungu, wewe unasema Mo afai. Aje nani? Aje shangazi yako au mjomba? Hapana, huu msiba mzito wana Simba. Tuitafakari. Wachache sana wanajitambua. Wajinga wengi wajitambui, wana Simba wengi wana upungufu wa akili. Abi wapimwa akili zao wana Simba baadhi. Hii kwa mwana Mo pesa toi. Wasema timu anayo Friend of Simba, uongo. Watu wanaongopea watu. Timu anayo Mo kashikia mpaka leo Mo ndo anasajilisha dogo. Timu inaingia jana usiku. Nani kairudisha kutoa Tunisia? Bei gani? Kwa mwaka mmoja tu bilioni 6. Bilioni 6 nani? Tajiri gani atakatoa hela hiyo? Wana Simba kweni makini. Kuna watu, kuna kikundi cha wauni kinatuma kumchafua tajiri. Kweni makini sana Simba. Tutapotea. Tutarudi kule tuko zamani. Kudaiwa bakuli ombaomba. Kuombaomba tutarudi tena. Mpaka saa hizi tangia 2020, 2017, 18 mpaka hizi 26 hatudaiwa wachezaji FIFA, hatuna kesi ya wachezaji. Mo kama acha juzi Joshua Mutale au sikauzwa. Kuna mchezaji anayedai Simba. Kwa nini? Mo anakuita mezani kama tabuna lako. Anakuita mezani kama tabuna lako. Sajili cash money maliza. Sasa leo hii unasema Mo pesa toi. Si kweli. Huu ni msiba mzito sana Tanzania. Shida na shida kama niko si shida si yeye. Wanatangaza kadi za kutoka Januari tarehe 5. Leo ni tarehe ngapi? 26. Bana. Siku zinakuisha mwezi. Tunaelekea mwezi, tunatafuta mwezi wa pili Februari. Manake huu ni msiba mzito wa Simba. Kazungumza siku ya mkutano leo hii mpaka leo kimya. Tunakwenda wapi? Na lingine nakumbusha wana Simba wasome katiba yao. Wasome katiba. Uchaguzi wa Simba Mangungu amaliza miaka 4. Mwezi wa 11 anamaliza miaka hii 4 years.
Na maana uchaguzi ni mwakani.
Sio mwakani, mwaka huu kikatiba. Ibara 48 anasema Mangungu kaingia madarakani 2022 na katiba ya Simba inasema ibara 48 ni mwezi wa Oktoba 10 tarehe 1 Oktoba ni anamaliza miaka 4 hadi ufanye uchaguzi ufanyike mwaka huu mwezi wa 11 na Mangungu ndo anamaliza miaka 4 tarehe 1 mwezi wa 11 tayari miaka 4 rasmi. Huu hapa 2026 akiwa na Simba. Katiba hawasomi. Katiba hawasomi. Wasome katiba, waipitie, waangalie uchaguzi ni lini, kaanza lini, kesho. Achana ile 2023, sababu 2022 Kuna jambo la serikali ilitokeza, ndio maana uchaguzi wa Simba kwa sababu mbele 2023. Lakini ukirudi nyuma katiba ibara 48, uchaguzi ni mwaka huu mwezi 11 2026, so 27. Wanachama wa Simba wafanye hivi katiba waipitie. Uchaguzi sio mwakani, ni mwezi 11 uchaguzi, hadi miaka 4, 4 years. Kwa hiyo yani wanaumbishwa wanarudi nyuma, sababu baadhi wanajielewa, baadhi hawajielewi, hawasomi katiba. Mtu anakaa ndani tu, hawaangalii kipengele. Ile 2022 ndo sheria katiba ya Simba. 23 ni dharura. Serikali ilituomba sogezeni mbele kwa jambo la serikali, ndio tukafanya Januari 2023. Lakini kikatiba kihalali ni 22 Mangungu madarakani kikatiba. Ibara 48 inavyosema, katiba nchi inasema ibara 21, kila mwana raia ana haki ya kuhoji. Hata Simba lazima ukipita ibara 21, kila mwanachama ana haki kuhoji. Ibara 21 ya katiba nchi inavyosema, kila mwanachama ana haki ya kuhoji, lazima uhoji. Kwa nini? Sababu wanachama wa Simba wengi sana, baadhi ni wanafiki, pesa, njaa, wengi sana wana kazi ya kufanya, wanasubiri pesa kwa viongozi, wananunuliwa. Sasa ukiwa kadi unalipiwa kipindi cha mkutano, basi mwepesi kupewa pesa wewe, na ni bure. Ni mbaya kuwa machawa, ni mbaya, unaweza ukafa. Leo hii mimi nakupa pesa, naomba hela yangu, wewe hauna, utanipa nini? Si tatizo hilo, ni ugomvi. Mimi na pesa yangu nikupa milioni 5, naomba milioni 5 yangu, wewe hauna. Ugomvi, nataka hela yangu, kupeleka polisi mahakamani, kuzailishana uchochoroni, ndio shida wanachama Simba hii. Kadi wanalipiwa wengi sana, wengi sana kadi wanalipiwa. Sasa kwa mtu analipa kadi 1000 kwa mwezi, msiba mzito sana huo, ni msiba mzito sana wanachama Simba. Wawe makini sana, kipindi hiki kigumu sana tupitia. Ligi kuu tupata mechi moja, tufunga mechi moja, kimataifa tuna pointi 0, tumemaliza mwaka kwa pointi 0. Tunaanza mwaka tumepoteza mechi moja na tunajua mechi ya Mtibwa. Kama tujaungana ubingwa wetu tukosa. Na Yanga mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu ni Simba na Yanga. Tarehe 1 mwezi wa tatu ni Simba na Yanga. Yanga anatufunga tena kama Simba tujawa makini. Tukiacha unafiki, Simba ni bingwa shehe. Tukiacha unafiki, Simba timu bora. Tukiacha unafiki, ukiacha kwa siza wachambuzi wa mchongo, Simba timu bora shehe. Sio timu ya mdomoni. Wana timu ya mdomoni tunaona juzi wamefungwa Misri. Wana timu ya mdomoni. Wana timu ya siasa. Juzi walifungwa Misri. Wana timu ya siasa juzi. Misri walifungwa. Wao unamfunga Mashujaa goli 6. Unasema maandalizi ya National League. Maandalizi ya kumfunga bingwa wa Afrika mara 14. Maandalizi mabovu. Huo ni msiba mzito sana. Unamsajili nani? Wa mchezaji mkubwa sana Mohamed Trezeguet. Kacheza Aston Villa, kacheza West Ham. Kafunga goli 2 juzi, 2-2 mguuni mwake. Ana Zidane Zizou kacheza Uingereza. Wana kipa bora Mohamed Shalawi, kipa namba 2, kipa bora. Wacheza 11 wacheza national team Mafarao Misri, AFCON ya juzi. Sasa.